Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Mtazamaji wa Boss TV, hapa ni dimba la Mkapa ambapo leo timu ya soka ya Simba Sports Club itashuka dimbani dhidi ya Raja Casablanca mishale ya saa 1 usiku, na hizi ni tambo za mashabiki wa Simba Sports Club ambao wanasema kwa Mkapa hatoki mtu. Ungana nami, mimi ni Hadia Hamisi wa Boss TV, uweze kusikia mashabiki wa Simba Sports Club nini wanawaambia watani wao, lakini upate kujua mbwembwe za mashabiki ambazo wameitakia vyema timu yao ya Simba Sports Club. Karibu sana.
Kwa jina naitwa Salome Asheri, ni shabiki wa Simba, nimetokea mkoa wa Morogoro kuja kushangilia timu yangu.
Labda unaonaje mechi ya leo? Nadhani mchezaji gani hasa wa Simba ambaye ataanza kufungua dimba la Simba kwa kufunga magoli?
Kwa mimi Sakho, kwa sababu ndo mchezaji wangu bora,
Sakho mchezaji wako bora. Na unadhani kitu gani hasa ambacho kimekusukuma kutoka Morogoro mpaka kuja Dar kuangalia timu uwanjani bila kusubiri kuangalia kwenye TV kule Morogoro?
ubora wa timu yangu na wachezaji wangu. Japo mwanzo ilikuwa inaniangusha hapa kipindi cha katikati, ikafanya niache, yani sio kama kuacha, nilisusa kidogo. Lakini sasa hivi nashukuru Mungu tunafanya vizuri, ndio maana nikatoka Morogoro kuja hapa.
Safu yako ya wachezaji ambao naona hawa wakipangwa katika Simba wanafanya vizuri, naomba unitajie kwa majina.
Namba 1 Sakho, Chama, Boko.
Wa Simba Sports Club.
Arudie jina.
Lakini kwa majina naitwa Jasmine Jamali, ni shabiki wa Simba Sports Club.
Rudia jina.
Leo nimekuja kuangalia mechi ya Simba dhidi ya Raja Casablanca. Kwa kweli leo tunachohitaji sisi wana Simba kama Simba ni pointi 3 muhimu ili tuendelee kuendelea hatua mbele ya michezo. Hilo tuna hakika kwamba tutashinda leo. Uhakika mechi kushinda ipo.
Mabao mangapi?
Bao moja tu linatosha.
Bao moja linatosha.
Yeah.
Mchezaji gani hasa wa Simba ambaye amekupa hamasa mpaka kuamua kuja uwanjani?
Na wachezaji wengi sana, kina Clatous Chota Chama, kina Zimbwe Junior nampenda, na nani mwingine, Aishi Manula, wote. Yaani kikosi kizima nakipenda, kina Kanuti napenda wote. Najua watafanya vizuri na wamejiandaa vya kutosha mechi dhidi ya mechi, kwa sababu mechi hii ni kubwa na tunaipa thamani kabisa. Kwa hiyo tunacheza nao kwa kuhakikisha kwamba hawa watu tunaocheza nao ni watu wakubwa, timu kubwa, na sisi ni vile vile, unajua Simba ni timu kubwa. Kwa
Hello vibe. Ehe, utaanza kwa majina. Wana Simba.
Naitwa Hadija Asmani. Mimi ni mwana Simba dam dam. Kindaki ndaki unavyoniona hivi. Yaani Simba mimi kwangu ikifungwa hata kwangu siri. Sijui unanielewa? Mechi ya leo bwana ni nzuri sana. Umesikia? Mechi ya leo tuna uhakika tunashindwa kama unavyojua Simba kwa Mkapa atokagi mtu. Una taarifa hizo? Kwa Mkapa atoki mtu. Na vibe la leo nampiga mtu 3-0. 3-0. 3-0 analia mtu pale kwa Mkapa pale.
Unakionaje kikosi ambacho amekipanga kocha?
Kikosi kiko vizuri. Kikosi tunakiamini kikosi chetu kwa 100%. Na kikosi chetu hata kama kikipangwa kibaya, lakini wakishaingia kimataifa kikosi ni kizuri baba.
Tuko vizuri zaidi.
Kiko vizuri. Na ndio maana hata wenzetu upande wa pili wanauliza sana sisi tunatumia njia gani? Wana kikosi kipana lakini kiingia kimataifa inapenya, haipenyi.
Inafeli.
Inafeli. Baba Simba baba lao.
Unaambiaje mashabiki ambao bado hapo majumbani?
Yangu naitwa Rashidi Hamisi, naitabiria leo Simba inashinda goli 3. Kwa Mkapa kunajulikana hatoki mtu. Kwa hiyo jambo la kukosa kutoka mtu hapa tunampiga 3 au 4 tunaweza tukashinda hiyo mechi. Mechi kwetu imekaa vizuri sana.
Mechi inaanza saa 1 usiku, lakini inaonekana wewe sasa hivi saa 7 tayari upo uwanjani. Nini hasa ambacho kimekusukuma kuweza kuwahi sana katika uwanja wa Taifa?
Kimenisukuma kwa sababu Simba ni timu yangu kubwa sana. Niko tayari hata niuze familia yangu kwa sababu ya Simba. Kwa hiyo ndio maana nimefika mapema sana. Kwa upande wa magoli atakayeanza kufunga ni John Rafael Bocco, ndo atakayeanza kufunga magoli.
Wachezaji wazuri na leo tuna uhakika wa kushinda 100%.
Bao ngapi kwa muonekano wako wa kikosi chako ambacho leo kimepangwa?
Yaani mimi kwa utabiri wangu ni mbili tu zinatosha.
Mbili zinawatosha.
Mbili tu.
Mchezaji gani hasa wa Simba ambaye anakupa hamasa mpaka kusema hapana, mimi naenda Taifa kumuona mwenyewe live?
Hapana, mimi nampenda sana Chama. Chama nampenda sana, nampenda sana Chama.
Unaambia nini mashabiki ambao ni wa Simba lakini mpaka muda huu bado wapo majumbani kwao, na tukiangalia tayari timu inakaribia kuingia uwanjani?
Waje kuhamasisha timu yao, waje kushangilia timu yao, ili mradi wapate nguvu wachezaji, tupate ushindi mnono, yani tuishangilie timu yetu kwa nguvu zote.
Mpe ujumbe basi Chama.
Nampenda sana Chama. Leo anipe raha zile anazonipa mara 10 yake.
Sisi leo bwana, kama kawaida hapa kwa Mkapa atoga atoki mtu, au sio bwana? Ukiingia ukitoka, aisee, hapa inakuwa huo ni mwiko. Yaani hapa atoki mtu, kama kawaida, huyu mtu anakufa goli 3 na kuendelea.
Na ni mwanachama wa Simba. Ya, leo ni siku nzuri sana kwa jiji letu la Dar es Salaam na Simba kwa ujumla. Tunawakaribisha sana Raja Casablanca. Leo tunawapiga goli 3. Ili swali na kuelekeza kitu kimoja, ili swala ni kwamba baadaye uje unitafute kama nisipompiga goli 3 Raja Casablanca, nimekaa pale. Kwa hiyo leo anafungwa goli 3 na Chama akiwa mmoja wapo atafunga goli 1. Saido Ntibazonkiza naye atafunga goli 1. Beleke naye atafunga goli 1. Afu leo nawapigia mpira samba loketo. Yani kagusa kaachia, kagusa kaachia, kagusa kaachia. Hivyo yani.
Hili neno Samba Loketo linatokana na asili gani?
Ili samba loketi ni mambo ya Kibrazili Brazili. Boli itembee ni mambo ya Tanga, mambo ya baba yetu Mgunda. Boli litembee. Bwana Samba Loketo kocha wetu mwenyewe kutoka Brazili. Tukiunganisha hapo mambo ndo yanakuwa kama hivyo yani.
Nafikiri kikosi kiweje leo ili Simba iweze kushinda?
Unasema?
Kikosi kipangwe vipi ili kusudi tuweze kutoka na
Nafikiri leo kikosi kiweje?
Okay.
hizo pointi 3?
Kikosi leo kipangwe golini Manula, namba 2 Kapombe, namba 3 Shabalala, namba 4 Onyango, namba 5 amaliza Inonga, namba 6 Putini. Namba 7 niweke mtu anaitwa Sako. Namba 8 akae Sawadogo. Namba 9 akae Beleke. Namba 10 anakaa Chama. 11 amalize Saido.
Mbadala wa Putini. Putini anaumwa nafikiri.
Yupo
Putini
Anakaje?
majeruhi.
Anakaje?
Mzamili yupo pale atamaliza shughuli. Hivyo yani.
Shukrani sana.
Asante, tumalize na hilo vibe mtapo kama mabao yote matatu yakiingia, haya utaweza kwa
Naitwa Boniface Stefano Ngimba. Nimekuja kuangalia mpira kwa madhumuni ya kushinda, nipate pointi 3 ili zinipe matumaini ya kusonga mbele kufika robo final, kufika robo. Na kwa kikosi nilicho nacho nina uhakika nitashinda, kwa sababu nina uhakika na kikosi changu. Sina uhakika kwamba nitafungwa. Ni mpira, matokeo ni dakika 90, lakini asilimia zangu ni kushinda. Mwanangu, kwa sababu hii ni damu yangu na lazima awe shabiki kama mimi, na amependa Simba kwa sababu anampenda sana Manula.
Mambo.
Safi.
Sio atakuja kuwa
Jina lako nani?
Frackson Shabani,
Wewe ni shabiki wa Simba au Yanga? Umevaa tu kwa utashi wa baba.
shabiki wa Simba original.
Natokea Kibaha. Kilichonileta leo ni kumshuhudia mnyama akifanya yake. Tunategemea makubwa sana kutoka kwake. Kwa jinsi tulivyocheza game ya kwanza na Horoya ugenini, tunategemea tutapata ushindi tukiwa nyumbani hapa.
Taifa hatoki mtu, hasa uwanja wetu wa Mkapa. Nini hasa ambacho unahisi leo wachezaji wa Simba watakionyesha cha ubora zaidi katika shirikisho hili?
Kwanza tukizungumzia ubora, nafikiri takwimu zinaonyesha sasa hivi tuna kikosi bora kabisa kuwahi kutokea, ingawa kuna majina atatajwa yalikuwepo na hayapo, lakini ukiangalia takwimu kutokana na idadi ya magoli tuliyofunga kwenye ligi na hatua za kwanza kabla ya kuingia kwenye makundi, utaona kabisa kikosi chetu kiko imara zaidi. Kwa hiyo tunategemea makubwa sana, na hiyo kauli ya kwa Mkapa toki mtu inatubeba pia. Tuna imani, tuna imani.
Ngapi atacheza Casablanca?
Tukiwakosa kosa angalau mbili, ingawa semaji la kafu lilisema 4, Tunataka tuishi humo, hilo tukiwakosa kwenye hizo nne mbili, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi.
Unaionaje timu ya leo kama ambavyo wanasema kwa Mkapa hatoki mtu? Nini hasa ambacho kimekuhamasisha?
Simba slogan yetu ni ile ile kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Au Raja Casablanca au Roja Boy wanakufa hapa wanarudi zao Warabuni. Kwa sababu sisi Simba hii kwa Mkapa ndio yetu, uwanja wa nyumbani, na tunafanya hivyo sio mara moja. Alikufa hapa Al Ahly, alikufa hapa mara mbili, tukaenda mbele sisi. Kwa hiyo sisi tumeshazoea mashindano, kwetu ni kawaida, na tunakuja kuenjoy mpira. Ndio maana unaona mashabiki wa Simba tuna enjoy, tuna relax, yani tunakuja tunajua nini tunachokifanya. Timu nzuri, uongozi wetu anajua tunachofanya, hasa katika hususan wa klabu bingwa sisi kwamba tuko juu kwa Tanzania hii.
Kwa wanavyo,
Lakini pia na imani na natumaini kwamba wanaweza kufanya kitu ambacho watu wengi kinaweza kikawashangaza. Kwa hilo sina shaka kabisa.
nani hasa unahisi kwa kikosi hichi ambacho leo kimepangwa ataanza kuzindua magoli ya Simba?
Unajua Simba siku zote imekuwa ina wafungaji wengi sana, kwa sababu kama ukiangalia Clatous Chota Chama naye pia huwa anafunga, ukiangalia Moses Phiri huwa anafunga, Bereki naye amekuja juzi, lakini sasa hivi naye anaonekana yupo katika fomu ya ufungaji pia. Kwa hiyo inakuwa ngumu zaidi kuweza kusema kwamba nani anaweza akaamua hii mechi kwa haraka haraka, kwa sababu ni mechi kubwa na ni mechi ya kimataifa, na kama unavyojua mechi za kimataifa zinahitaji mtu sahihi ili mradi afanye kitu sahihi kwa wakati sahihi kuweza kutatua matokeo yaliyokuwa sahihi. Kwa hiyo binafsi mimi kama mimi naweza nikamuona kama Clatous Chota Chama anaweza akaibeba Simba katika mechi kama ya leo, kwa sababu sio mara moja wala sio mara mbili akiwa anafanya jambo katika mechi kubwa kama hii ya leo. Kwa hiyo binafsi sina shaka juu ya hilo, naamini kwamba Clatous Chota Chama, wenyewe wanapenda kumuita Mwamba Lusaka, naamini anaweza akafanya jambo katika mechi ya leo.
Unaambiaje kitu gani ambacho kinakusukuma mpaka uache kuangalia timu nyumbani na uje katika uwanja wa Taifa leo hii?
Kutoka nyumbani kwangu mpaka kufika huku ni moja mazoezi kutoka kule mpaka huku, mimi miguu na nyuma. Sasa lazima nifanye mazoezi ili nije kuona mwenyewe hapa, kwa maana wale naona kwa mbali nikiwa kwenye runinga, lakini nikiwa karibu hivi naona. Na ndio kitu ambacho kimenisababisha mpaka nije huku.
Unadhani kitu gani hasa kilichokusukuma mpaka kusema kwamba leo mtashinda 2-0?
Kwa sababu nina kikosi maalum